Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na rais wa zamani wa Botswana Seretse Ian Khama wametoa wito kwa serikali za bara Afrika kuruhusu demokrasia kustawi wakati wa uchaguzi. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya Siku ya Afrika na mwaka wa pili wa Taasisi ya Afrika katika Chuo Kikuu cha Lukenya huko Mtito Andei, kaunti ya Makueni, wawili hao walisisitiza haja ya kulikomboa bara Afrika kutoka kwa uongozi wa ubinafsi, ukatili, kutovumiliana na udikteta. Haya yanajiri baada ya uchaguzi wa hivi majuzi wa Tanzania kukumbwa na vurugu za kisiasa na watu kadhaa kupoteza maisha.
Ivory Coast, and they're not the only ones, where when an opposition leader shows that they are going to be able to put up a credible challenge against an incumbent, suddenly they are charged with some crime or the other. Their parties are banned for one reason or the other, just so that an incumbent can remain in power. That is not the Africa that we want.
The wave of Gen Z-led protests across Africa against bad governance, against corruption, impunity, lack of transparency, electoral fraud, and rising living costs is a powerful testament to a new generation rising.
The hero we buried, Right Honorable Raila Amolo Odinga, who passed on on 15th of October 2015, and whom our party leader, together with leaders from the party, went to visit last this week, believed in free, fair, transparent election.